Siri ya kutembea na uwepo wa Mungu. Mungu anaweza asionekane kwa macho ya damu na nyama, lakini matokeo na mambo anayoyafanya yanaonekana kwa macho ya damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa leo tutajifunza kidogo na nina pointi kadhaa hapa, sitachukua muda mrefu, naamini utabarikiwa kwa jina la Yesu. Ninaposema kutembea na uwepo wa Mungu, kumbe kuna uwezekano wa kutembea bila uwepo wa nani? Wa Mungu. Amen. Ile kwamba mimi mfano kwetu sisi hatuna gari, ila tuashumu ningekuwa tuna gari nyumbani kwetu, hainizuii mimi kupigwa mvua, kutembea napigwa mvua nikiwa Chalinze kwa sababu tuna gari. Kitakachonisaidia nisipigwe mvua nikiwa Chalinze ni kutembea na gari ya nyumbani. Kwa hiyo mnaweza mkawa mna gari nyumbani, ila kama haujatembea nayo barabarani, mvua ikinyesha itakunyeshea. Sio kwa sababu huna gari, ila haujatembea nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu naye ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na moja ya watu ambao hawajipendekezi ni Mungu wetu. Anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii ndio watakaofanyaje? Watakaoniona. Kwa hiyo yeye anakuona, yeye anakujua, ila kwenye kupenda ni mpaka umpende, alafu kwenye kumpata ni mpaka umtafute. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ndio maana unasikia watu wanasema Mungu wetu ni wetu sote. Ni kweli ni Mungu wetu sote, ila afanyi yote kwetu sote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni wetu sote, ila sio kila mtu anaweza kutoa pepo. Sio kila mtu anaweza kuhubiri injili. Sio kila mtu anaweza kuhubiri mlevi akageuka. Kuna watu walioamua kuzama kumtafuta na kutembea naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmoja ya watu natamani uje uwe wewe kwenye kizazi chetu hapa, ni wewe utembee na uwepo wa Mungu kwa jina la Yesu. Nisikilize mpendwa, kuna vitu hautahitaji kujitetea kama una uwepo wa watu fulani. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kwa mfano hapa akija mkuu wa mkoa hapa, akaja tu kusali hapa, hata tukisikia kuna majambazi wamefika pale, tunakuwa hatuna wasiwasi kwa sababu tupo na mkuu wa mkoa hapa. Nisikilize kwanza, tunakuwa na mkuu wa mkoa kwa kawaida hatembeagi peke yake, ameimarishiwa ulinzi ndani ya eneo alilopo. Kwa hiyo sisi tunakuwa salama, sio kwa sababu tunajua kukoki bunduki. Tulipo yupo mkuu wa mkoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama kuna watu wanalinga kwa sababu wanatembea na uwepo wa mkuu wa mkoa, wanatembea na mkuu wa wilaya, sisi si zaidi kutembea na uwepo wa Mungu Baba aliye mbinguni. Haleluya. Siri ya kutembea na uwepo wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo kuna watu wako salama sio kwa sababu wana uwezo mkubwa, ila watu wanaotembea nao. Nitakupa mfano kidogo. Zamani mimi nilikuwa na kaka zangu ambao ni majirani. Tulikuwa tunaweza tukaenda kwa mfano uwanjani kwenye mpira, ninaweza wa kumvuruga hata kaka naye nizidi umri, na akitaka kunipiga nakimbia nyuma ya kaka mmoja namshika hivi. Yule kaka akiwa ananifuata anataka kunipiga, kwa sababu nimeshaenda nyuma ya kaka hanipigi, sio kwa sababu nina nguvu, ila kuna mtu yupo kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wachawi hawaogopi sura yako. Magonjwa hayaogopi sura yako. Yanaogopa uwepo wa nani uliye naye ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu ambao wanatembea na uwepo wa Mungu sio watu wa kujitetea tetea sana. Haleluya. Sio watu wa maneno maneno mengi. Ndio unamuona Elia anasema sasa mimi sihitaji maneno mengi, sihitaji kuambia mimi, naijulikane kwamba Mungu wangu ni wa kweli au sio wa kweli. Tufanye practical. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu wetu sisi sio wa maneno, ni wa maajabu, ni wa miujiza, ni wa mambo yanayotokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ninaomba nifungue kitabu cha Luka sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, na kutokea hapo nitakupa kuna siri gani ya kutembea na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Luka sura ya 5 nitaanzia mstari wa kwanza, nitakwambia nitaishia wapi. Biblia inasema hivi, Luka sura ya 5 mstari wa kwanza anasema hivi: ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, huyo ni Yesu. Yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaona vyombo Viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Nisikilize, huyu ni Yesu. Amen. Amekaa kando ya ziwa. Wakati amekaa akaona vyombo vingapi? Vyombo vingapi?
Viwili.
Kwa hiyo kumbe Yesu hata walevi anawaona, hata waganga anawaona, hata wazinzi anawaona, hata wanaorogwa anawaona.
Sawa. Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitakachofanya wewe usirogwe au uendelee kurogwa tutaona mbele, ila Yesu anakuona.
Amen.
Na ndio maana asije akakutisha mtu usio Mungu anakuona, ananionaga tangu kabla sijaa tumboni mwa mama yangu.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asa anasema lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Maana ameshakata tamaa. Kwa hakuna namna unaweza ukakwepa kuishi maisha ya shida kama hauna uwepo wa Mungu kwenye maisha yako.
Sawa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa angalia, baada ya Petro kuona akasema, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akataka akipeleke mbali kidogo na pwani. Ngoja kidogo. Vyombo vilikuwa ni vingapi?
Viwili.
Ila aliingia kwenye vyombo vyote?
Hapana.
Aliingia kwenye chombo cha nani? Nisikilize, kutembea na uwepo wa Bwana ni wewe kuamua mwenyewe.
Amen.
Mungu hata kuamulia tembea na mimi.
Sawa.
Anaweza kukushauri tena nenda, ila usipokuwa na akili kama Musa akasema mimi najua miujiza iliwahi kutendeka mikononi mwangu, ila uso wako usipokwenda na mimi ninajua sitoki hapa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni matokeo ya muda mchache huwa yanafanya watu wasahau kutembea na uwepo wa Mungu. Wasisahau waliona nyoka anabadilika, ila hawajawahi kuona bahari imezuia watu. Sasa kwa sababu uliwahi kubadilisha nyoka, unadhani unaenda taratibu. Musa alikuwa na uwezo wa kuona mbele, akagundua kitakachonisaidia huko ninakoelekea ni uwepo wa Mungu, sio malaika. Kuna vitu malaika anafanya kwa maelekezo ya Mungu. Haleluya. Akasema achana na malaika, uso wako usipoondoka na mimi siende hii biashara, siende hii ndoa, siende hii chochote, siende hii kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siri ya kutembea na uwepo wa Mungu. Sasa akaingia sasa, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuingia kwako ni jambo la kwanza, ila kutembea naye ni jambo la pili. Aliingia chomboni alafu akamtaka Petro akipeleke. Ile kwamba ulimpokea Bwana kuwa Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako haimaanishi sasa ndiye atakayekuwa anakuambia Bwana usiniache. Ni wewe lazima uamue, udhamirie kutoka ndani, umwambie kama Musa, mwambie Baba, mimi nimekupokea nikiwa mfanyabiashara, ila zamu hii sitaiendea biashara uso wako usipoenda na mimi, sitaendea ndoa uso wako usipoenda na mimi. Haleluya! Ndio kitu pekee kinachoweza kututambulisha katikati ya dunia hii. Mtu anayetembea na uwepo wa Mungu ndo atatofautishwa katikati ya wafanyakazi wenzake, atatofautishwa katikati ya watumishi wenzake. Haleluya! Sijui kuna mtu ananielewa. Sasa ameingia kwenye chombo ndicho cha Petro. Sasa swala la kukisogeza na kutembea, kusogea kwenda upande mwingine, alikuwa sio swala la Yesu tena. Akamwambia Petro, sogeza chombo. Bwana asifiwe sana. Nataka kutembea kwenye hiki chombo, sogeza. Bwana asifiwe. Akipeleke mbali na akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni au akiwa chomboni. Bwana asifiwe. Angalia sasa siri ambayo Petro hapo kumbuka hajaokoka ni ila alipata tu ufunuo akajikuta tu huyu, acha nitembee naye. Haleluya. Angalia sasa, ukishatembea na Mungu angalia kinachotokea. Mstari wa 4 anasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, wanaopata majibu ambapo wanadamu wengine hawana majibu sio waliosoma sana, ni watu waliotembea na uwepo wa Bwana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Yesu anaingia kwenye chombo cha Petro. Na kumbuka aliviona vikiwa havina samaki. Kumbuka aliona ulikuwa unateseka na ndoa. Kumbuka aliona ulikuwa unateseka na masturbation. Kumbuka aliona ulikuwa unateseka na hasara. Sasa hiyo biashara ili iende lazima ukubali kuiendea na Yesu. Alafu baada ya hapa haitakuhitaji kuhama mji wa Chalinze. Atakwambia fuata Sitoboi. Tofauti ulikuwa unafanya, Yesu hajaingia chomboni, ulikuwa hujaanza kutembea na uwepo wa Bwana. Haleluya. Akasema tweka mpaka kilindini. Kumbuka ni kwenye ziwa lile lile. Angalia majibu ya Petro, anasema Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, usiku kucha. Naomba nirudie tena. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Wanaopata vitu ni wanaotembea na uwepo wa Mungu. Wanaopata promotion ni wanaotembea na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. No matter mazingira yalikuwa yanasemaje, ila watu wanaotembea na uwepo wa Mungu hawaongozwi na mazingira yanasemaje. Wanaongozwa unajua na nini? Akasema lakini kwa neno lako nitazishusha nini? Nisikilize, hatuongozwi na mazingira ya ukoo tunakotokea. Watu tunaotembea na uwepo wa Mungu tunauliza neno la Mungu linasemaje kuhusu ndoa. Sio shangazi yako na bibi yako ilikuwaje kwenye ndoa yako. Ni kwa neno lako, kwa sababu tuna uhakika huyu mwenye neno amefanyika ndani yetu. Sawa sawa na ile Yohana kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, lakini neno huyo huyo ndiye aliyekuwa Mungu, lakini hakuna jambo lingefanyika pasipokuwa ya huyo neno. Kwa hiyo Petro, sijajua huu ufunuo aliutoa wapi, ila baada ya kukubali kutembea na Yesu akajikuta kumbe mimi sitakiwi kuongozwa na mazingira ya Chalinze, sitakiwi kuongozwa na misemo ya bosi anayosema kazini, kwa neno lako. Haleluya! Siri ya kutembea na uwepo wa Mungu. Shangazi zako wote wanaweza wakawa walifeli kwenye ndoa, bibi zako wote walifeli kwenye ndoa, mandogo zako wote ndo usiseme, dada zako, yani wewe ndo umesalia kama yule aliyekuwa anapeleka taarifa kwa Ayubu. Ni wewe tu uliyesalia. Sio lazima tufe wote. Kuna yule mmoja, mimi tu. Haleluya. Bwana asifiwe. Tanzania inaweza ikaribika, vijana wakaribika, ila mimi tu. Haya, haleluya. Bwana asifiwe. Wanaweza wakapigwa hasara kwenye mtaa wote na kibanda chote na sokoni pale, ni wapi pale? Bulingu, wote wakapigwa hasara, ila wewe tu. Ya, haleluya. Bwana asifiwe. Ila siri lazima ukubali kutembea na Bwana. Petro akasema karibu kwenye chombo changu, na sio kwamba nitakuacha peke yako, nitatembea na wewe. Maana yake kuna vitu hauvipati kwa sababu hujajua thamani ya kutembea na uwepo wa nani? Wa Bwana. Haleluya. Unafanana na wengine kwa sababu wewe unatembea kama wengine. Haleluya. Sio ABC itakayogeuza maisha yako. Sio mafundisho ya kurukaruka, ni uwepo wa Bwana. Haleluya. Sema uwepo wa Bwana uende na mimi kwenye mambo yangu kwa jina la Yesu. Ninakataa kwenda mwenyewe bila wewe Bwana, kwa jina la Yesu. Haleluya. Petro anamwambia tumefanya kazi ya kuchosha usiku. Maana yake kazi nje na uwepo wa Bwana inaitwa kazi ya kuchosha. Ukipata mchumba nje ya uwepo wa Bwana, huyo ni mchumba wa kuchosha usiku. Atakuuliza siku 7 za wiki zote, unalia asubuhi na usiku kwa sababu umempata nje ya uwepo wa nani? Wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiseme nitambadilisha, atakubadilisha. Halo. Bwana asifiwe sana. Maji machafu madogo ukiyaweka kwenye chupa ile ya dasani ile nyeupe ile mlioniletea mama mchungaji, yote yanakuwa machafu. Ni Yesu tu ambaye akiunganaga na wachafu, wachafu wanakuwa wasafi. Haleluya. Ni Yesu tu. Ila sisi wengine ukikutana na mchafu unachafuka. Sio kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Tumefanya kazi ya kuchosha. Kwa nini anachoka alafu kazi yenyewe haina matokeo? Ni kwa sababu hakuwa na uwepo wa Yesu kwenye chombo chake. Si kuna mtu ananielewa? Naomba niendelee kidogo. Akisema kwa neno lako nitashusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, Nyavu zao zikaanza kukatika. Haleluya. Naenda 7 sasa. 7 hapo kuna kapointi nitakwambia. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili. Nisikilize. Uwepo wa Mungu ndio unaokupa watu kukusikiliza. Halo. Kumbuka Petro ni mvuvi ambaye hata kusoma na kuandika hajui. Utaona kwenye Matendo ya Mitume sura ya 4, walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na wakajua hawa ni watu wasiokuwa na elimu, lakini wakashangaa miujiza inayotendeka, wakajua yawezekana walikuwa na nani? Na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Petro yule ambaye alikuwa hajui kusoma na kuandika, tena hakuongea. Haleluya. Alipunga tu mkono watu. Haleluya. Nakwambia uwepo wa Bwana, wateja watakuja. No matter upo kwenye eneo gani umepanga duka lako, kinacholeta watu sio matangazo mengi. Kuna uwepo wa Bwana. Haleluya. Unaweza ukaweka duka lako nyuma, ila watu wanasema kanunue kwa Mama Neema, mafuta yake ni mazuri, na nyote mmerangua sehemu moja. Nisikilize, hawa watu wapo kwenye bahari aliyopo Petro, ndo hata wale washirika wako pale pale. Tofauti ni kwamba mpo eneo moja, ila huyu ana uwepo wa Mungu, wewe unaenda kwa uzoefu wako. Haleluya. Jande bragadia. Haleluya. Yaani mabinti wote wanapigwa mimba kwenye mji ule ule, alafu wewe wanaona kadi zako za send off zinataka. Haleluya. Na wakikuuliza usiwape maneno mengi, sema ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Uwepo wa Bwana utakupa kusikilizwa, sio kawaida. Hata ambao walikuwa hawataki kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tuone labda walipowapungia mikono waliwasikiliza tu, wao waliokuwa chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja. Sema wakaja. Sema tena wakaja. Uwepo wa Mungu na tabia ya kuleta watu unaowahitaji. Uwepo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Moja vitu ambavyo namuombaga Mungu, sitamani kuwa mhubiri kwa sababu najua maandiko. Natamani kuwa mhubiri ambaye natembea na Yehova, ambaye nikiwaambia wazinzi kugeuka waje kwa Yesu, nikiwaambia walevi waje. Kinacholeta watu sio mistari mizuri. Diamond ana mistari mizuri, Alikiba ana mistari mizuri, wasanii wengi wana mistari mizuri, ila haijawahi kugeuza hata walevi. Kitakachofanya watu waje ni una nani ndani, unatembea na nani? Haleluya. Siri ya kutembea na uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Wakaja. Sema kila aliye wa kwangu ambaye amecheleweshwa kunifahamu, nimejua siri hii, ninampungia mkono, ninamuita njoo kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kumbe unaweza ukampungia mchumba wako mkono akaja. Haleluya. Ukampungia mfanyabiashara ambaye anatakiwa kukupa mtaji akaja. Inawezekana. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Wewe kama uamini haiwezekani, ila sisi ndo tushaamini. Haleluya. Maana tumetoka Kagera tukaja Dar tukaja Chalinze, ni kwa sababu tumeshamwamini Yesu. Haleluya. Unajua ni ngumu sana kumuunganisha mtu kazi ambayo hauna uhakika malipo yake yapoje. Ni mpaka wewe umeingia, umeona kazi zipoje, huwa wanalipaje, lakini malipo yanatoka baada ya muda gani. Sasa ukishakuwa na uhakika, tulikuona una vinguo nguo kama vya kwangu hivi, tumeona umeanzaanza kuvaa suti, umepata kapikipiki, sasa unaweza sasa ukamfuata mtoto wa shangazi ukamwambia kuna kazi imepatikana Chalinze. Haleluya. Kwa hiyo tuna uhakika na huyu Yesu, ukiona tunamsema. Haleluya. Tumetembea naye, tunaona anavyofanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi walipofika, basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi, ya mikono ya washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Nisikilize, alikuwa kwenye chombo cha Petro, Lakini na chombo cha pili kilijaa. Anamaanisha nini? Ukitembea na Yesu hautakosa majibu kwa ajili ya kizazi chako. Haleluya. Unaelewa hizo points, sio unazichukua hizo siri. Yaani mtu anayetembea na uwepo wa Mungu hatakosa majibu kwenye kizazi chake. Hatakosa kitu cha kukipa kizazi chake. Unakosa vitu hujijui ni nani? Maana kwa lugha nyingine hujajua ufanye nini duniani kwa sababu bado hujatembea na uwepo wa nani. Na ndio maana usije ukasema wasanii na nini. Nisikilize, hakuna mtu Mungu aliyemuumba kueneza zinaa kwenye kizazi. Ni kwa sababu wamekosa uwepo wa Mungu, ndio maana chochote kinachokuja wanapakua. Hello? Hello? Bwana asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa sijui? Kuna mtu anapata siri ya kutembea na uwepo wa Mungu. Usije ukafanya mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asa vikaanza kuzama. Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Nisikilize, uwepo wa Mungu hautakuruhusu kucheza na dhambi. Amen. Yaani kila dhambi ikitaka kuingia kuna haramu itakuwa inapiga kama iliyopiga kwa Petro. Kwa sababu kuna uwepo wa Bwana. Ukiona umeanza sasa hivi unadhini, unafanya mambo, unadanganya, lakini unaona kawaida, ni dhahiri bado hujawa na viwango vya kutosha vya kutembea na uwepo wa nani? Na nisikilize watumishi wa Bwana, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu, uwepo wa Mungu una viwango na viwango. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi ninavyohusiana na Mama Samia ni tofauti na mtoto wake anavyohusiana. Lakini sote ni rais wetu. Ila ikitokea mimi nikapiga simu na mtoto wake akapiga simu, kuna wa kwanza kuhudumiwa. Halo? Unajua hiyo nimeipata wapi mtumishi? Yakobo 4:8. Yakobo 4:8 anasema mkaribieni naye atafanyaje? Haleluya. Maana yake kuna majira anakuwa anatuangalia, mbona kama wapo mbali hao. Wanaomba biashara ila mbona bado wapo mbali. Ndio maana kuna watu wameshaenda kwenye kimo ambacho wameshamkaribia Mungu kiasi kwamba wakitamka tu hata wasipoomba imekuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo uwepo wa Mungu utakupa kuishi na hofu ya Mungu, hautakupa nafasi ya kucheza na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu tu kuwepo kwenye chombo, hajaanza kuhubiri injili kusema Yesu alivyokuwepo tu kwenye chombo, Petro akasema no, mimi ni mwenye dhambi. Sasa sisi tuangalie taa kwanza au tumalizie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Uwepo uko siri ya kutembea na uwepo wa nani? Siri ya kutembea na uwepo wa nani? Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki waliopata. Listen to me carefully. Dunia na vyote vilivyomo vinatii wale tu wanaotembea na uwepo wa Mungu. Chochote unachokitafuta akikutii wewe. Matokeo yoyote unayoyatafuta hayakuogopi wewe. Yanahitaji kuona uwepo wa Mungu. Ile swala, nisikilize, samaki hawakutoka nje ya bahari ambapo Petro alikuwemo na wale ambao walikuwa wamekosa labda kwamba labda walienda maeneo, lilikuwa ni eneo lile, ila kwa sababu uwepo kwenye chombo cha Petro, samaki walikuwa wanachungulia, wanamuona Yesu. Hawakumfuata Petro, walimfuata Yesu Bwana wao. Biblia inasema kwa maana dunia inasubiria kwa shauku kubwa kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Viumbe vyote vinasubiria kufunuliwa kwa wana wa Mungu, wale wanaotembea na Mungu ndani ya maana yake. Kama vinasubiria kwa shauku, hadi simba wanasubiria, kwa sababu samaki nao walikuwa wanamsubiria mwana wa Mungu. Walipomuona kwenye chombo cha Petro wakakimbia mpaka chombo kikataka kuzama. Samaki anasema na mimi nataka nimuone huyo Yesu. Listen to me carefully. Kitakachovuta wateja kwako sio biashara na fremu nzuri uliyoweka. Watakuwa wanataka kuja kumuona Yesu uliyemweka kwenye hiyo biashara. Haleluya. Maana Walipatwa na ushangao nini? Samaki wanasema tunavuaga, samaki wanasema tunavuliwaga, lakini mbona hapo kuna kitu kipya hapo? Mbona hatujawahi kuona hichi kitu? Samaki anamwambia samaki mwenzake, Bwana wetu yuko mahali hapa. Viumbe vyote hapa duniani vinatii kila kitu, kinamtii Mungu. Haleluya! Kwa maana yake ukimbeba Mungu kila kitu kitakufuata. Haleluya! Samaki walimfuata Petro sio kwa sababu alienda na nyavu nyingine, alienda na ndio maana angalia, walipokuja wale wa chombo cha pili, samaki hawakuacha kuja kwa sababu ile eneo alikuwepo Yesu. Kwa hiyo walikuwa wanamfuata Yesu lile eneo. Haleluya! Ukitembea na uwepo wa Bwana kuna vitu vitakufuata unashangaa. Kuna matokeo yatakufuata utashangaa. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Wasikwambia hapo hata ni pagumu. No, ni pagumu kwa sababu kuna watu ambao hawajambeba Mungu, hawajafika pale. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo samaki walikuwa wakichungulia hivi, hawaoni nyavu, wanamuona Yesu. Wanasema sisi tunakuja kwa Yesu bwana. Kwa sababu viumbe vyote Bwana wao ni mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. So moja ya namna nzuri ya kupata wateja ni kutembea na uwepo wa Bwana. Moja ya namna ya kupata followers sio kubusi, na ni kweli ni nzuri na inapendeza, ila beba uwepo wa Bwana. Haleluya. Kilichofanya watu wamfate Yohana Mbatizaji jangwani haikuwa swala la kwamba ameweka kwenye social media atakuwa na crusade na mkutano wa Injili, ila uwepo wa Bwana ulikuwa unawalazimisha watu kumtafuta. Hawakuwa wana shida na Yohana, walikuwa wana shida na aliyembeba. Kuna watu watakuja kuleta hata pesa kwenye maisha yako, wanaleta vitu sio kwa sababu una sura nzuri kuliko watu wa Chalinze, ila uliyembeba wana shida na huyo. Na ndio maana nisikilize, kwa sababu tumeshagundua dunia ina shida na huyu Mungu na wamekosekana watu wa kutembea naye. Sisi tumeamua kuwa makeria wa Mungu, tutatembea naye kwa jina la Yesu. Haleluya! Uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia ina uhaba na huyu, wanamtamani Mungu, ila watamuonea wapi? Mungu aweza akaja hapa kwenye hewa hewa, ni mpaka awepo Rispa, awepo na Phineas, waseme twende Chalinze tuwapelekee Mungu. Haleluya! Bwana asifiwe. Kuna watu waliteseka na magonjwa, wanatafuta Mungu awasaidie, lakini Mungu hawana tiketi ya kwenda mbinguni. Lazima waone agenti, wakala wa CRDB. Kama tuna mawakala wa CRDB, benki ya CRDB inaweza isiwepo, ila ukimwona wakala unaamini shida ya benki yoyo ya CRDB imeisha. Maana yake watu wanaweza wasimuone Mungu, ila wakiwaona wale mawakala waka ambao ndio sisi, wanatuelezea kana kwamba wanamuelezea Mungu wa nani? Wa mbinguni. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua Maana yake ni nini?
Watu.
Mungu atatenda mambo lakini haitafanya kuogopa. Watu tunaotembea na uwepo wa Bwana, kuna mahali mtu anaweza, kuna sehemu niliwahi kwenda kuhubiri Injili, mama mmoja akaanza kuniambia ana kansa ya ziwa, ameshaenda sijui KCMC, ameenda Mwanza Bugando, sio ameenda wapi. Nakumbuka mimi nimeanza kuhubiri Injili nikiwa mdogo sana. Kwa hiyo kuna majira unafika point unakutana na kesi unasema ananionaje? Sio mimi ninayeishi, bali Kristo ndani yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Na ukiniuliza vyeti vyangu mimi havihusiani na afya. Mimi nimesoma engineering. Bwana asifiwe sana. Kama niletee tuchanganye kokoto hapo, tuchanganye zege, tukunje nondo, sawa. Ila unanielezea titi lilivyopigwa kansa. Na mama alinilipia nauli kutoka eneo nililokuwa nahubiri mkutano. Nikakuta na chai nzito na wali. Na kwa sababu neno linasema kuleni bila kuuliza uliza, sikuuliza hata maji ya kunawa. Haleluya. Bwana asifiwe.
Ni nani nipingane na neno sasa? Neno limesema kuleni bila kuuliza.
Uliza.
Kwani mama mimi nishakuuliza namna ya kupasua mayai? Si unaona nakuwa natoa natoa nakula natoa nakula, nalitimiza neno. Analitafuta neno lake apate kufanyaje? Mimi ni nani nikaidi neno la Bwana? Haleluya. Bwana asifiwe. So alivyonielezea, unajua kuna ile, ndio maana hata madaktari wana hii, yeye anakuelezea jambo ili ushtuke kidogo. Alafu anamaliza anasema hiyo ni issue ndogo sana. Akanicheki. Hapo hapo nilikuwa nimemaliza, nipo sio mwaka wa pili chuo, bado kadogo yani. Dogo huyo ana shida gani? Kamwambia mama, inua mikono tu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Unajua sisi tumesomea sheria, yani ukiokoka unakuwa umesomea vitu vingi. Umesomea udaktari na wakati huo umesomea sheria. Una apply udaktari kwa kulifaa vifungu vya sheria inasemaje. Bwana asifiwe sana. Kwa chochote ambacho sijakiona kwenye katiba yetu ya mbinguni sifanyi. Ila katiba inasema mmewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Lakini ikasema kwamba enendeni ulimwenguni, na walioambiwa kuenenda hakutajwa majina. Kwa hiyo mimi la kwangu nimeliweka pale, ni mmoja wanaoenenda. Wekeni mikono yenu juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao watu hawakuambiwa kila mtu ni wanaotembea na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sio kuna mtu ananielewa? Tumeomba, tumeomba, baada ya muda mchache tu, baada ya kama wiki tatu, akaniambia alitakiwa kwenda hospitali ya kwenda, ziwa limepona, na alikuwa elewani na mume wake, wakaelewana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nimpe nini Yesu mimi? Haleluya. Alafu niambie unatembea, kutembea na uwepo wa Mungu ni faida kuliko kutembea na mke wako, kuliko kutembea na simu yako. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna mwingine ni bora apoteze uwepo wa Mungu ila ametembea na simu yake. Pole samaki pole. Bwana asifiwe sana. Mnakajua kale kawimbo? Pole samaki pole. Bwana asifiwe sana. Wanavyokukaanga sio wanafanyaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wa Mungu ni zaidi ya kutembea na simu yako. Ni zaidi ya kutembea na kitambulisho chako cha NIDA. Haleluya. Uwepo wa Bwana unaweza ukatambulisha samaki wakakujia.
Ndio.
Biashara ikakujia. Huduma ikakujia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi wakati watu wananiambia utakuja kuwa mtumishi na nini, sikuwahi kuwaza kama kwanza sina ndugu Dar es Salaam. Inaanzia hapo. Hapo leo nimetokea da. Mwambie mwenzako da. Au usiseme Dar es Salaam, nimetokea da. Dar es Salaam ni kule Chanika Chanika kule. Mimi nimetokea da. Haleluya. Haleluya. Sema uwepo wa Bwana. Sema tena uwepo wa Bwana. Haleluya. Asema kwa hiyo maana yake moja ya vitu vitakavyokusaidia usiogope. Biblia imesema mara nyingi usiogope, usiogope ni kuwa na uwepo wa Mungu. Yale yatakayokuwa yanawaogopesha watu, Mungu anakuambia nenda, songa mbele. Ndio maana majitu kama kina Daudi yalipomuona Goliati, katikati ya watu wanaoogopa ni wenye uwepo wa Mungu tu wao wanasimama. Unaweza ukasimama kutuliza ukoo wako. Unaweza kupaa ukasimama kutuliza nchi nzima. Haleluya. Majitu kama kina Elisha yaliyobeba uwepo wa Mungu yakasimama yakamwambia mfalme, usiogope, kesho majira kama haya chakula kitanunuliwa kwa shekeli ile ile. Hayo maneno hawazungumzi wanauchumi, wanazungumza watu wanaotembea na uwepo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si kuna mtu ananielewa? Tembea na uwepo wa Mungu utakuwa mtata hapa mjini. Utatamba sana hapa mjini. Wewe pastor, isingekuwa uwepo wa Bwana tunavyowasema wachawi, unadhani tungekuwa hai leo? Tungekuwa wapendwa, wachawi wana nguvu. Ila sio kwa watu wanaotembea na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema nikaribieni nami Kwa lugha nyingine sisi ndio waga tunamkimbia nani? Mungu. Ndio maana kuna majira akiona tunakimbia, tunaacha kuomba, tunaacha kufunga. Hapana wanangu, nikaribieni. Ningetamani kuwafuata huko, lakini nikaribieni, njoo, njoo. Nisikilize, sio Mungu atakaye kwambia funga siku 40. Ni njaa na shauku yako ya viwango unavyotaka, unataka unajua kuna wale wanaotembea wamemshika mkono Mungu, alafu kuna wale wanamuona kama kule Mungu yule yule yule, alafu kuna wale wanaomkumbatia, alafu kuna wale tu ambao wana access ya kushika tu vazi. Mimi nataka tutoke hizo level, tunatembea naye mkono mkono kwa mkono. Haleluya, haleluya. Nikaribieni na mimi nita. Ndio maana watu waliokuwa na njaa kubwa akina Musa walikuwa wanakaa kwenye maombi siku ya kwanza wanaona bado, ya pili wanaona bado, ya tatu, ya 20, ya 28, ya 30, ya 40. Anasema ngoja nikaone watu. Listen to me carefully. Watu wanaotembea na uwepo wa Mungu hawana mionekano kama ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wenye uwepo wa Mungu tu wanaweza wakapata matokeo tofauti na watu wengine. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hivi, hautazoea hadi kwa wanadamu. Yaani Musa kwa sababu amekaa sana kwenye uwepo wa Mungu, watu wakawa hawana uwezo hata wa kumwangalia usoni. Sasa kama hawawezi kumwangalia usoni, mchawi atawezaje kuchukua picha yako chini ya bahari wewe? Mizimu itawezaje kukuangalia wewe? Ikiwa mizimu chanzo chake ni wanadamu, wanadamu hao umeshakaa na Mungu kiasi kwamba hawawezi kukuangalia. Maana yake kuna level unatoka kwenye ubinadamu. Bwana asifiwe sana. Ni wanaotembea kwenye uwepo wa Mungu tu atatembea na Mungu kama anavyotembea yeye. Ukisikia afya ya kiungu, huwezi ukawa na afya ya kiungu haupo na Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Yaani maana yake ukisikia kwamba mimi ndani yako na wewe ndani, kwa lugha nyingine mimi niko ndani ya Mungu. Ukitaka kuniroga mroge Mungu kwanza ndio unipate mimi. Haleluya. Ukisikia haturogeki sio kwa sababu tunasali ABC. Sio kwa sababu mchungaji wetu baba yetu ni Askofu Dickson Kabigumira. Ni kweli hiyo inatusaidia, ila inayotusaidia zaidi ni ile kukaa uweponi mwa Bwana. Haleluya. Maana yake uweponi. Haleluya. Yaani hapa mfano ikitokea rais akaja kututembelea hapa, si kutakuwepo na magari pale, watu hawataona spika yetu. Wataenda wanasema pale kuna magari mengi, ila sisi hatuna magari, ila tuliye naye ana magari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kuna mtu ananielewa. Ukisikia yule mtu ni mchawi zaidi yetu, sio kwa sababu tuna matunguli, ila tuliye naye yeye. Kwenye Ufunuo akasema nikaona mtu mfano wa mwanadamu, ana macho ila macho yake yana mwali wa moto, ana miguu ila miguu yake ni ya shaba. Wakaanza kusema huyu ni mwanadamu au akasema huyu ni mtu mfano wa mwanadamu. Maana yake sisi ni watu mifano ya wanadamu. Ni kweli mikono yetu ni kama mikono ya wengine, ila sisi mikono yetu ni ya tofauti, kwa sababu ikiwekwa juu ya wagonjwa wanafanyaje? Hakuna mwanadamu anayeweza akamponya mwanadamu. Huyo ni mtu mfano wa nani? Wa mwanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa mimi ndio maana wanawaambia watu, ukiona tunatembea hata tunapanda daradara wote, ila mimi sio kama nyie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Niliwahi kutokea azali moja, niko kwenye basi, mtu mmoja akaingia na mapepo yake. Dereva hamna anachofanya na nini. Mtoto, yani hapa nikaona haya ni mapepo, nilikuwa nafikia nikasema sasa hapa ngoja tuwaoneshe utata. Wasije wakazani kisa tumevaa t-shirt kama za kwao, wakazani ni kama wao. Tukamwambia mama tupe dakika 10 tu. Tukaweka kwa jina la Yesu. Nyie mapepo achia huyo mtu. Achia, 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 achia. Achia, achia, achia. Tumetembea na watu wana afya. Tunachotaka kuonyesha sisi sio wanadamu kama nyie. Sisi ni watu mifano ya wanadamu tu. Lakini mikono yetu sio ya kulia ugali tu. Hii mikono imebeba sindano humu. Imebeba operation humu. Hii mikono hii usione hivi inakula ugali, lakini imebeba hadi mafuta hii. Imebeba hadi panado hii. Haleluya. Tumeomba, kumbe ni vimapepo vikalipuka vikatoka. Watu ndio wakagundua hatujapanda na watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaona ni kweli wana nywele za kipilipili, ila sio watu wa kawaida. Haleluya.
Kutembea na uwepo wa Mungu aise, unaweza ukawa ni cheusi mangara kama mimi, lakini pepo zikikuona asema tumeona mwali wa moto. Mimi cheusi ninakuwaje mwali tena? Ningekuwa mweupe mweupe warao, mimi niwe moto ning'ae. Uwepo wa Bwana. Haleluya, haleluya. Sasa mimi nataka nimalizie na kitu hiki afu tuombe kwa dakika kadhaa. Bwana asifiwe sana. 11 asema hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfata. Sio kuna mtu ananielewa? Wamepata samaki kwa sababu ya uwepo wa nani? Wa Yesu kwenye chombo chao. Sasa Yesu amemaliza akasema mimi naenda sijui mji gani. Wakasema hatuna shida na samaki, tunachotaka ni kutembea na wewe. Bwana asifiwe sana. Maanake usiwepo muujiza utakaomfanya uache kutembea na Mungu, upunguze uwepo wa Bwana. Ni miujiza, ni vyombo vile vile walivyoona miujiza inatendeka, ila waliviacha vyombo wakamfuata aliyekuwa ametengeneza muujiza, kwa sababu walijua huyu kama ametengeneza samaki hawa wakaja, huyu mtu ana uwezo wa kutengeneza mambo mengine, huyu mtu ana uwezo hata wa kuponya huyu. Kwa hiyo Petro akasema hivi, naviacha mimi, ninachotaka ni kutembea na wewe. Mimi sihitaji tena haya mamitumbwi, kwa sababu mitumbwi nilikuwa nayo kabla nilipokuwa sijakupata, nilikuwa naishia kupata hasara. Sasa mimi ninaviacha hivi vyombo na kuja kwako, natembea na wewe. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Maana hutakiwi kutoka uweponi mwa Bwana hata kama amekujibu. Uliomba akakupa mme, hebu endelea kukaa na wewe uwepo wa Bwana. Haleluya. Na ndio maana alipotembea naye kuna majira mama mkwe, haleluya, akajifanya na anaumwaumwa akiwa kwa Petro. Akasema mimi namjua mwamba aliwahi kunikuta ziwani. Akasema Yesu, naomba unisindikize twende nyumbani. Walipofika nyumbani hakuwa na maelezo mengi, alikemea ile homa ikamwachia. Haleluya. Maana yake kilichomponya mama mkwe wa Petro ni Petro kwenda na Yesu nyumbani. Haleluya. Maana yake kuna vitu Bwana atatenda sio kwa sababu na nguvu, ila kutembea na Mungu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Kutembea na uwepo wa Mungu unaweza ukawachakaza wafanyabiashara. Wanakutisha na uchawi wao, hawajauona uwepo wa Mungu, hawajamuona Mungu anavyotenda. Wanakutisha na uzoefu wao wa pale, hawajamuona Daudi aliyebeba uwepo wa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua mtu mwenye uwepo wa Mungu hata kama ni mdogo anaonekana mkubwa. Bwana asifiwe sana. Goliathi anatokea na kaona ka Daudi. Goliathi akasema ni kweli nilipanga kupiga ila sio kwa dharau hizi. Bwana asifiwe sana. Daudi akamwambia no, mimi sijaja na hii sura mchele mchele unayoiona, kuna niliye naye. Akasema unanijia kwa silaha, unanijia kwa sime, unanijia kwa maneno, unanijia kwa uchawi, unanijia kwa uganga, unanijia kwa mikosi. Mimi kuna niliye naye, huyo ndiye ninayekujia naye. Asema ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Haleluya, haleluya. Watu walikuwa wamesha taharuki kwenye lile eneo, wanasema hatumwezi huyu, lakini Mungu alivyo wa ajabu, akitaka kutenda, ukitembea na uwepo wa Mungu, yeye anakupa njia pale pale. Ni kwenye eneo lile lile akina Eliabu walipokuwa wanaogopa, ndo pale pale Daudi akapata mawe ya kummaliza Goliathi. Haleluya! Ni eneo lile lile walipofeli wengine, Mungu atakupatia frame pale pale, anakupatia biashara pale pale, anakupatia ndoa pale pale. Haina haja ya kusema bora ningezaliwa kwenye ukoo wa Modewich. Ni pale pale, ila nenda na Bwana zamu hii. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Ndio maana watu wanaopambana na uwepo wa Mungu mimi nawaonea huruma. Waliwahi kujaribu kumfanyizia Nyizia Mordekai na Wayahudi wote wakataka kuwachezea kwa sababu ya Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi sasa majira haya Mungu ataenda kufanya, lakini atamtumia mdogo wangu, mwanangu anaitwa Esther. Esther alipoambiwa akawaza, ukienda kwa mfalme bila ruhusa, adhabu yake unavutwa huku na huku unakufa. Lakini akagundua no, Biblia imeandikwa nikaribieni mimi nami nitawakaribia. Akawaambia Wayahudi, mkaribieni Mungu na mimi acha nimkaribie Mungu, kwa sababu walikaribiana sana na Mungu. Alipotokea mbele ya mfalme Ahasuero hakuonekana Esther, alionekana Mungu. Ndio maana mfalme Ahasuero akataka kugawa ufalme wake, maana alimuona mfalme zaidi yake. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Unacheza na uwepo wa Mungu wewe. Esther na sura yake, sijui lipstick kama zilikuwepo, sielewi. Sasa Twashumu alikuwa amepiga lipstick, amepiga wanja, amepiga hadi makeup. Sasa anatokea kwa mfalme. Mfalme anaanza kushangaa, ni mfalme mwenzangu gani huyu aliyetokea? Akasema naomba nikupe hata nusu ya ufalme. Lakini kwa nini alichokiona sio Esther? Tatizo lako unaenda mwenyewe kwenye hiyo biashara, unaenda mwenyewe kwenye hiyo ndoa, unapambana mwenyewe kwenye hiyo kazi. Bosi wako akimuona huyu Mungu huyu, hebu mkaribieni sana huyu, atakupa majibu ambapo wengine wamekata tamaa. Atakufanya mshindi pale ambapo waliona utashindwa. Haleluya, haleluya. Ni wale wale waliosema Goliati ni mtu wa vita, ndio wale wale waliosema Sauli ameua 1000 lakini Daudi ameua 10,000. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Uwepo wa Mungu. Mwambie mwenzako uwepo wa Mungu. Mwambie uwepo wa Mungu. Unajua Mungu anatamani tutembee naye mpaka inafika point. Anamwambia nikaribieni nami nitawakaribia. Lakini anapofika kwa Yeremia anasema niite, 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 niite nami nitakuitikia. Manake kuna mahali amekaa anatamani umuite kwa ajili ya hiyo biashara, umuite kwa ajili ya hiyo huduma, umuite kwa ajili ya huo uchumi, umuite kwa ajili ya hiyo kazi. Alafu anasema anaitikia wale waliomuita peke yao. Maana yake unaweza kuwa unapitia kwenye changamoto, lakini anasema niite nami nitakuitikia. Alafu akiitika anaanza kufanya madude, anasema nitakuonesha mambo magumu ambayo baba zako walishindwa, nitakuonesha namna ambavyo wafanyabiashara wanafanikiwa, nitakuonesha wafanyakazi wanatoboaje, nitakuonesha mambo magumu usiyoyajua. Maana yake ukiona kuna bado kuna mambo magumu, kuna kiwango cha muita Bwana. Hebu simama mbele za Bwana, simama, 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 anza kumuita Bwana, anza kumkaribia Bwana. Mamakatosakatabara jakaparandarabagadia jeketenemandarabara. Baba, twende na wewe, twende na wewe, tunakuhitaji wewe Baba kwenye hii biashara hii Baba. Tukienda peke yetu tunafeli, tukienda wenyewe tunafeli. Uwepo, uwepo, uwepo wako, uwepo wako, uwepo wako Baba, uwepo wako Roho Mtakatifu. Shakadabadabada yandoromokoposuka yendelelelele yamakapashanda.
Bwana anahitaji kutembea na wewe.